Halina mjadala, uwe unatoka Unguja, uwe unatoka Pemba, utakaa kwenye karantini na hatutakubali mpaka umalize siku 14. Kama huja develop kitu chochote, madaktari wakisema sawa, tutakuruhusu urudi mtaani. Vinginevyo hatutaruhusu kurudi kuungana na jamii mtaani ukiwa hakuna usalama wa maisha yetu. Nywele sio mikato yetu ya kistaarabu ambayo Wazanzibari na Watanzania ambao tunaifahamu. Kwa hiyo wengi sana tumewekea saluni hapa kidogo, na hii saluni itaendelea, iwe mkoani iwe Wete, hii saluni itaendelea. Na ukija sisi ukivaa suruali zile za kubana, sisi tutazibanua. Na kwa hiyo ni waombe wazazi, mtakapopita katika bandari hizi, hawa vijana wetu wawe na nidhamu kwanza.
Wananchi kwa sasa hakuna haja ya kusafiri, hakuna haja ya kusafiri kama hakuna sababu zilizokuwa nzito sana, basi ni wananchi waendelee kubaki majumbani ili tuone kwamba Pemba tunabaki katika hali ya salama au tusiendelee kuongeza maambukizi haya ya virusi vya corona.
Tayari kuna watu 8 kama alivyokuambia Captain Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Wete, ambao wale pale wanatakiwa sasa hivi kufanyiwa utaratibu wa kupelekwa katika eneo la kambi.